Mimi najiulizaga mwanangu, yaani nakosaga jibu. Eh? Yaani unakuta mtu ana kipaji vizuri tu. Mm. Yaani na kikionyesha watu hawapendi. Lakini haendi kukuti. Umenielewa? Yaani hafanikiwi kutokana na kile kitu chake. Eh?
Yaani kuwa na kitu. Yaani kuwa na kitu. Yaani hususan ni kipawa, kipaji.
Kipaji.
Ni kitu kingine, lakini kile kipaji kukufanya pia ujulikane sana, iko ni kitu kingine.
Mm. Mm.
Sio, umeelewa? Watu wengi wana vipaji.
Huyu Abu anaimba bwana, yaani Abu jinsi anavyoimba sio kukaa pale. Umenielewa?
Ndio maana nasema hivi, kuwa na kipaji ni kitu kingine na kuwa na nani una kwenye kile kipaji chako kwenda mbali ni kitu kingine.
Eh.
Ushaona? Yes. Kwa hiyo kipaji ni matokeo. Yaani sio niseme nielezeje hapo.
Sasa hivi kwema,
Safi kabisa.
Bwana.
posa sawa. Taifa linajengwa na vijana na vijana wenyewe,
Sisi.
na jambo la maana kabisa linatakiwa lianzie nyumbani. Mimi kama mzazi nikachekecha, nimechekecha, nikasema hivi, inatakiwa tuhakikishe miundombinu yetu tunaisimamia vizuri. Nikachekecha, nikachekecha. Hapa kuna barabara haipitiki hapa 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 ambako tunatakiwa tuweke karavati, barabara haipitiki. Nikasema sisi tusiwe watu wa kuilalamikia lalamikia serikali. Tulisubutu tukashindwa, kwa sababu kabla hujaenda kuiface serikali, nini changamoto, nini inatakiwa ifanye? Inatakiwa kwanza sisi kama serikali husika tufanye jambo, tuwa motivate serikali kwamba mnatakiwa mfanye hiki tulichokianzisha. Kwa nilivyoangalia mimi pale, panawezekanika kurekebishika bila wasi.
Unapasemea pale Cape Town pale palipobomoka bomoka pale.
Ehe, panawezekanika kurekebishika bila wasiwasi wowote ule. Ila sasa inawezekanaje? Ndo anasema kidole kimoja akivunji chawa. Na mtu huwezi ukaenda kwa jirani bila kutokea kwako. Kwa hiyo mimi nikasema nianze na nyumbani hapa kwa vijana wangu na kusanya michango kwa ajili ya kurekebisha pale. Mimi nimejitolea.
Unajua watu wengi hawajui kwanza nini, hawajui haki zao. Yaani hata mwenyewe sijui haki yangu. Na ndio maana hata wewe unachokuja ukifanya hapa, yaani ni kwamba wewe haujui.
Mimi
Haujui. Unajua kwa sababu issue haujui unachokifanya.
najua ninachokifanya dogo. Dogo, najua ninachokifanya.
Unajua hawa watu wa zamani hawa wenye elimu za kikoloni wana vitu fulani hivi vya ajabu sana.
Ndio.
Sio, umeelewa? Zamani ilikuwa inawezekana kufanya hivi kwa sababu gani? Unakuta kodi.
Hii 2450.
Umeona sasa?
Ndio unaanza kuchangisha.
Unaona sasa kwamba huyu ana elimu ya kikoloni ya zamani sana. Watu wenye elimu za kikoloni za zamani.
Wewe unachangia barabara uchangii?
Mimi nimechangia sana. Yaani mpaka wewe umenunua bidhaa, umefanya harakati.
Umechangia wapi? Wapi umechangia? Wewe mpumbavu, yale mahitaji yako yale, toka hapa. Yale mahitaji yako mpuuzi mmoja yale, toka hapa.
Umeona?
Shenzi nini wewe?
Mambo kama hayo.
Sikiliza, huyu mimi nitadili naye. Wewe unachangia shilingi ngapi kwa ajili ya barabara ile?
Mm. Sisi tupo wote mimi na wewe hapa. Ehe, sasa wewe ungeanza ungezunguka.
Alafu
Huwezi kwenda kwa jirani kabla hujatokea kwako. Nimetokea nyumbani kwangu, ndio maana nasema lazima nianze na mambo yenu kabisa, nione mambo yanaendaje. Ndio maana nimeanza kukusanya nyumbani hapa, ninapata 2450.
safi kwema bwana.
Wewe unachangia shilingi ngapi ujenzi wa barabara? Acha kufokafoka, acha kuisema serikali. Huyu mpumbavu kisa kanunua sukari robo, nimeichangia serikali. Serikali umechangia familia yako mbwae.
Umeona hawa ni watu wenye elimu za kikoloni. Sawa? Watu wenye elimu za kikoloni ambao nani kodi yao wanalipa kwa kichwa au kwa baskeli ndo hawa.
Lakini sisi sasa hizi kila kitu tunachokifanya tunalipa kodi. Kila tunachokifanya unachokijua wewe. Yaani umeenda kununua mtumba, iwe Ilala Boma, iwe wapi, umelipa kodi. Uwe umeenda kununua pipi, uwe umenunua vocha, uwe na hivyo vitu vyote hivyo kwa siku lazima utumie ni zaidi ya hata kama usiponunua nguo, utanunua vocha.
Kwamba ile kodi
Umeenda kununua mtumba, hiyo kodi umelipia wapi?
Kwani ule mtumba umekuja tu umetoka mbinguni?
Ule mtumba ushalipiwa.
Ah, sasa kama unalipiwa, ngoja ni ngoja, biashara iko hivi.
Ehe.
Mimi nimeagiza labda pikipiki au basikeli kutoka nje, si ndio?
Ehe.
Nimezilipia kodi. Kodi nailipia mimi pale ni kubwa. Wewe subiri.
Toka huko, toka. Balo moja la mtumba lenye pisi 100, mfano tu ule fulana zile wanazouza 500 500, lile zinakaa pisi 100. Sawa sawa. Lile ukinunua kwa 200,000, kodi yako 37,000. Sawa sawa. Mtu analipa pale 37,000, anatoa 237,000, anachukua mzigo wake anauleta wapi? Anauleta site. Anaanza kuuza, anauza 800 800. Au sio bwana wewe? Haya, 800 800, 300 yake anarudisha wapi? Anarudisha kodi. Wewe unasema eti nimelipia kodi, si ungeenda wewe China kununua.
Sawa.
Ungeenda wewe China kununua.
Vocha chukue. Vocha sinunue.
Vocha si unachukua kwa mawasiliano yako.
Ah, silipi kodi.
Kodi ipo unalipa wewe kwenye vocha.
Hamna vati mule.
Acha upumbavu tena katika sehemu labda wewe nyinyi ujue, ndio maana nasema hivi, nyinyi ni vijana wa hovyo ambavyo akili zenu hazifanyi kazi. Kama unasikiliza vizuri TRA, haya mapato ya simu. Ushai kusikia mapato ya simu yamevunja rekodi? Kuna jambo tunalifanya zaidi ya mabando? Kuna jambo tunalifanya bila kutumia mitandao?
Alafu kingine. Ngoja, ngoja.
Haya, ushai kusikia makusanyo ya simu yamevunja rekodi? Zaidi ya kusikia manispaa, sijui wilaya gani, sijui mkoa gani ndio umeongoza. Wewe ushakusikia mapato ya kwenye simu?
Labda hajaamua kusema
Serikali haipati kitu, na ndio maana Kikwete alitaka kufuta kabisa watu watumie barua, kwa sababu hakuna chochote kinachoingiza kwenye simu.
anitoke simu ije barua.
Mitandao hakuna kinachopata zaidi ya wao wenyewe tu.
Unanunua salio lako la 500.
We bwana mdogo, sikiliza, mimi usinipelekeshe pelekeshe.
Alafu lina expire hujatumia.
Barabara unachangia uchangii,
Ah.
Hapa kwenye barabara hapa.
Mi labda tuseme hela sina.
unahama.
Sasa masuala ya barabara na kuhama nyumba inahusiana.
Unahama mjini gharama, mjini gharama. Kuna siku utakuja kuunguza taa yangu, utashindwa kulipa bure. Sasa wanasema hivi, ni heri ujiadhari na hatari kabla ya hatari kukufika.
Eti. Aya, masuala ya tanio ya barabara na chumba nilicholipia mimi kodi.
Unahama.
Hivi ni kweli.
Kama unashindwa kuchangia ujenzi wa barabara, wewe utaweza kuchangia ujenzi wa chumba chako? Utaweza kuchangia ujenzi sasa hivi?
Sasa nichangie ujenzi wakati mimi
Haya, sasa hivi nasema hivi, rangi ya chumba chako mbaya, tunatakiwa tupige ya blue. Haya, toa hela tukapiga rangi ya blue.
ndo tunazungumza kwamba mimi hapa rangi nitanunua kama ya blue nataka labda ya 15,000, nitanunua 15,000, tunakatana kwenye kodi.
Ndio nishasema hapa. Ehe.
Au
Aha. Kumbe wewe hela unayo, ila aya basi mimi sitaki watu wa binafsi.
Umesikia?
Wewe unahama, wewe mbinafsi.
wewe unataka nikupigia rangi nyumba yako?
Wewe mbinafsi. Wewe una binafsi, unahama.
Mimi fadha nilikuwa nasemaje? Kwa hiyo si hela ya ujenzi.
Wa barabara.
Watu wachange. Mimi nitajitolea nguvu kazi. Yaani kama kutakuwa
Ah, kwanza tungechanga nguvu kazi wote sisi raia. Tungechanga kwanza.
nguvu kazi, yani kama
Je, mnanichosha. Nyie mnanichosha. Mimi ninachoona hivi. Nyie ni raia wa ku mbona unahama mimi kipiga chako?
Afya kwanza, afya kwanza.
Mbona unanitusi? Mimi afya yangu mgogoro.
Mimi sijakutusi.
Mimi afya yangu mgogoro. Mimi nasema hivi, nyinyi mnavyoonekana ni watu wa kupinga kila kitu cha maendeleo. Na nyinyi hamtaki maendeleo yaanzie na nyinyi. Nyinyi ameni kwangu. Muame.
Hapo sasa masuala ya kuhama yanakujaje?
Hampendi maendeleo.
Hatupendi maendeleo vipi karavati kama hivi?
Kwa sababu kama mngekuwa mnapenda maendeleo, hela hamna, mngenyanyuka tuongozane wote tukusanye hela tukajenge barabara.
Kwa sababu umeona zile barabara, bodaboda zinapita pale, zinaenda kulipa mafuta.
au twende
Wananunua mafuta na nini na nini na tunachangia nani hiyo?
Huyu aame.
uame.
Wewe ama, na wewe unahama. Wewe unahama eh.
Sasa mimi fanya.
Wewe huwezi kusema eti utoi hela kwa sababu ya nguvu kazi. Mimi hapa natembea, natumia nguvu kazi.
Mimi si ndo nakusindikiza twende.
Nyinyi mnahama, sitaki. Mnahama.
Alafu kingine weka umeamua kujitolea, usimwangalie mwenzio. Yaani wewe umeona umeamka, umejitolea.
Haya, ili haya, wewe Msomali. Wewe Mnyarwanda, wewe Mburundi.
Mimi mtizi.
Haya, kwa nini unaniambia eti mimi nikijitolea nisijiangalie? Kwa hiyo mimi ikitokea naandamana, wewe utaandamana kwa sababu jambo litakuwa likuhusu. Mpumbavu akili na mwili wewe. Sisi kama Watanzania tunapolishikilia jambo letu wote tunatakiwa tuwe hawa.
Moja.
Wote tunatakiwa tuwe hawa.
Sasa wewe usinikwambie.
Leo tunaanza na barabara, Kesho tunakuja na walimu waongezewe mshahara. Kila kitu kinaenda step by Sasa kama nyinyi mnakaa mnatukwamisha, hamtakiwi kuwepo.
Step.
Na mimi kama Mtanzania mzalendo naanza kuwafukuza kwangu. Mnahama.
Hadi tukuchangia walimu tena.
Utakuwa una change ya 500 500 hapo. Ni change ya 500 500. Ndio unaenda kuchukua? Unahama. Kama hadi 500 500 unahama. Msifungue.
Fungulie.